Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Leo nataka kusema na wewe somo moja dogo tu ambalo Bwana amesema nami. Mimi nataka nikueleze ya kwamba ukiwa pamoja na Mungu na yeye atakuwa pamoja na wewe. Mungu anakutegemea wewe umwamini. Ukimtumaini ya kwamba utamaliza mwaka na utamaliza. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15, ndipo Roho wa Mungu akamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha naye atawaacha ninyi. Kuna mahali ambapo Mungu tukikorofisha mbingu anakuacha, ananyamaza katika vitu vyako. Ujumbe wangu kwako leo ni kwamba katika hii miezi 2 iliyobaki, hata kama ulikuwa huna tena mahusiano mazuri na Mungu kwa sababu ya mapito na mapambano ya maisha yako, rudi tena. Mwana mpotevu alijiuliza moyoni mwake, nitafanyaje ili niweze kuzirithi baraka za baba yangu? Nitarudi. Kama kuna vitu vimekutenga na Mungu, dini haina msaada tena, madaktari hawana msaada tena, wachungaji hawana msaada tena. Ingia ndani ya kilindi cha moyo wako, ujihoji na urudi kwa Mungu, kwa sababu ukiwa pamoja na yeye, na yeye atakuwa pamoja na wewe. Vitu vya kuzingatia, cha kwanza ni tumaini. Mithali 3:5-6 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako zote, na katika njia zako zote umkiri yeye. Kuna vitu huwezi kuvipokea kwa sababu unawatukuza wanadamu, unaitukuza fedha, unatukuza watu, vitu unavyoviona. Mungu anataka wewe binafsi uwe pamoja na yeye. Anasema Bwana yu pamoja nanyi kama na nyinyi mkiwa pamoja na yeye. Maandiko yanasema mtu akinipenda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atakuja kuweka makao kwake. Mtu wa Mungu unayetazama kipindi hiki, ifike mahali Mungu asiwe mpangaji ndani ya roho yako, bali Mungu aweke makao, aketi. Kubali kuongozwa na yeye, atakuwa pamoja na wewe katika kila kitu ambacho wewe unakifanya. Ili Mungu awe pamoja na wewe, iamini Injili. Iamini Injili. Maandiko yanasema katika Isaya 46 mstari wa 7 anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Uwepo wako hapa duniani ni mpango wa Mungu, na lazima kusudi aliloliweka Mungu katika maisha yako litimie. Niko hapa kukutangazia ya kwamba lazima utafika ng'ambo. Mungu atakuwa pamoja na wewe ofisini, shuleni, katika biashara yako, atakuwa pamoja na wewe, na wewe ukimuonyesha umuhimu ya kwamba yuko hai. Haijalishi umesikia taarifa gani kuhusu Mungu, mimi nataka nikwambie yuko hai, anakuwazia mema, anakupenda. Biblia inasema mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani. Una habari ya kwamba Bwana anaenda kukutoa katika hilo tatizo kama na wewe utaamua kuwa upande wake. Biblia inasema pia ili Mungu awe upande wako wewe, lazima uishi maisha matakatifu. Unaona nini? Nguvu za Mungu ziko kwa ajili yako. Watumishi wa Mungu, nyumba za ibada ziko kwa ajili yako. Mungu anachukia mtu mwenye dharau. Ili awe pamoja na wewe, usiwe na dharau. Yesu alinyenyekea. Unavyoshuka, neema ya Mungu inaongezeka, utakuwa na breakthrough. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, lakini joka yule alitupwa kwa ajili ya kuwatesa wanadamu. Ukiwa unaishi katika hali ya unyenyekevu na kumpenda Mungu, utaomba hekima katika kufanya maamuzi. Kuna watu wengi Wameshindwa kuwa pamoja na Mungu kwa sababu ya hasira, na kuombea roho ya hasira iondoke katika maisha yako. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 4:29, mwenye kunipenda Mungu ataomba hekima. Omba Mungu akupe hekima ya namna ya kuishi na familia yako na mme wako na mke wako na ndugu zako ambao hawakutaki. Iko neema ya Mungu kama wewe utamtegemea Mungu. Ibrahimu baba yetu wa imani alimtegemea Mungu na Mungu alikuwa pamoja na yeye. Gideon alimtegemea Mungu na Mungu alikuwa pamoja na wewe. Ingia katika chumba chako cha ndani, uondoe hali ya udunia. Unapoipenda sana dunia, hauwezi kumpenda Mungu. Biblia inasema Mungu anataka tuwe na upendo. Yeye anakupenda sana. Basi na wewe wapende wengine. Basi na wewe jifunze kuwasamehe wengine. Basi na wewe jifunze kuwavumilia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 13:34 anasema amri mpya nawapa, mpendane ninyi kwa ninyi. Kumbe ili awe pamoja na sisi lazima tumpende yeye na tuwapende wengine. Hiyo ni ahadi yake. Tukifanya hivyo ataleta neema katika maisha yetu. Toba inarudisha utukufu wa Mungu. Ili awe pamoja na wewe lazima uwe ni mtu wa kujioji ndani yako, niko sawa na Mungu? Kuna vita nyingine Mungu hataki wewe upigane. Biblia inasema nanyi mtanyamaza kimya, Bwana atawapigania vita. Ili aweze kuwa pamoja na wewe, acha kupigana vita yako mwenyewe. Isaya 43:4, Mungu atatoa watu. Vile vitu vyote ambavyo vinakufanya Mungu asiwe pamoja na wewe, hapo unaponitazama sasa hivi, viondoe. Hivyo vitakuwezesha Mungu kushughulika na maisha yako. Ulimwengu wa kiroho unatawaliwa na nguvu za Mungu. Mtafute Mungu. Biblia inasema mtafuteni maadamu anapatikana. Lakini pia Mungu hataki uwe na ibada ya sanamu. Akasema, nisikieni, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana. Mimi nakuombea Mungu ajibu hitaji la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu atakapojibu hitaji la moyo wako, utukufu utamrudia yeye. Alimtetea Ayubu, Mungu anaenda kukutetea na wewe. Alimtetea Musa, Mungu anaenda kukutetea na wewe. Hakikisha unaweka mipango yako vizuri ukiwa unanyenyekea. Unaweza kuwasaidia watu wengine pale Mungu anapokuongoza. Kuna watu wanakutegemea wewe, uwasomeshe, uwape mashamba walime. Kuna watu wanakutegemea wewe, umewapangisha katika nyumba yako. Je, kitu unachokifanya umemshirikisha Mungu? Kuanzia sasa Mungu anataka awe pamoja na wewe, lakini na wewe uchukue hatua ya kupigana vita na kuwapenda watu wengine na kuliamini jina la Yesu. Dini haiwezi kukufanya ukampenda sana Mungu. Tii wazazi, heshimu watu waliokutangulia na watu waliokusaidia. Mungu atakuwa pamoja na wewe ukiamini Injili. Mungu atakuwa pamoja na wewe kama utang'ang'ania maono yako na utopoteza maono yako. Mungu atakuwa pamoja na wewe ukiwa na huruma na watu wengine. Asubuhi ya leo nina uhakika nimesema na wewe. Kama kuna kitu chochote ambacho kiliondoa Mungu asiwe pamoja na wewe, toba inasafisha uweze kusikika katika ulimwengu wa kiroho. Na kuombea leo, Bwana akutakase, Bwana akuuishe, Bwana akupe kibali machoni pa watesi wako. Naona Mungu anaanza kuwa pamoja na wewe katika kila kitu utakachokifanya. Shalom, shalom.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.